Wazanzibari sio mageni. Na mabarabara na mahospitali, sisi Wazanzibari kwetu sio mageni. Sisi limbukeni, silimbukeni, silimbukeni, acha ifilali. Tuna ukasirike, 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 potelea mbali. Sisi silimbukeni, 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 acha
Hidaya utoshe utangulizi, zamu ya maamkizi, mualikani wapenzi nyote na wasalimia. Bali Baba Othmani Jussa
Sawa. Mambo yake sawa sawa.
Mazuri sababu tumewazidi katika kuendelea, ndo tangu hapo tukachiwa tubana watati Zanzibar kuwa nchi hawataki kusikia.
Sie. Mwambie yake sawa sawa Salmini. Mwambie yake sawa sawa.
Na hili
Mwambie yake sawa sawa Salmini.
Linaloleta
Umekaa upande kidogo, elekea mbele.
Asante Salmini, asante.
Tusiwe nchi kwani nani wametukutia. Sasa tunaposhitaki wanajita kuhamaki, mna hamaki kwa haki wenyewe tunatetea, twatetea mgawanyo, pesa zetu nyingi mno, tangu kuwa muungano eti wanatushikia. Tanganyika wanatona tuwanakere sana, eti tukaamana tunatumia vibaya, wanachata kujinata madini wamefumbata petu gesi na mafuta vinywa wazi tenda baya hawahofu udhalimu, wizi na kumwaga damu, wakizisifu hukumu dola haitakosea na Tanganyika kudumu na donge la udhulumu, ngao yao CCM ndio wanayoringia. Enyi CCM kada, msidanganywe kwa ada, kuwapa wenzenu shida, kaeni kufikiria na tukupeni fununu ya CCM yenu ipo na nyinyi kwa mbinu, mwisho wake mtalia. Angangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile vile. ACT mpo, mtampa baba kura za ndio? CCM kung'ang'ana na kuwadhulumu wana. CCM ni fitina, hapana tena kopia. Inaja tangu enzi uhuru na mapinduzi, tugiliwe pesa juzi kwa kukaa na Samia. Jana waje.
Mwamba huu baba ulozamisha katiba ya kuwa Zanzibar ikafahamu dunia, ndo mwamba huu ukuta uloshawishi wa hata uyasaini mafuta lakini ukakataa. Ndo mwamba huu hatari ulazimisha nadhari, wasiuzie bahari Tanganyika wakalia na hongera kwa CCM vinara, watazimimina kura kwa baba Omo Mzawa. Hongera baba yetu, hongera nasi tuongerewe, hongera. Hongera baba yetu, hongera nasi tuongerewe. Ah, baba uchungu, baba uchungu, hongera mwana. Hongera bana kutungola, hongere linauma mno we, linauma mno, linauma mno, linauma mno. Wa mama jimbo la Chwaka, CCM igawika, makada wamegutuka, michezo wanochezewa, kipindi kilicho kigumu, wataka jimboni humu tuizike CCM tupate kurehemewa. Kura kwa Baba Osmani na kwa mshindi wani, mwakilishi Ramadhani na mbunge la Hidaya. Ni wanawake makini, wanawake walojiamini, Wanaoipenda amani katika mkoa.
Kaa sawa sawa.
Mjumbe wa halmashauri kuu na wala hatumsahau Bibi Aisha Mkuu na Tambe kwa Murua, mwenyekiti wetu mahiri Bi Fatma Alonawiri ni mtendaji mahiri katika huu mkoa na katibu mstaarabu na wala si mchutamu.
Basi mwambie ashuke hapo. Sogelee kwa pale, mwambie elekea hivi sawa sawa, asikae upande.
Mamake angalia mbele huku.
Nao sijawasahau Bi Salama Falamu na Bi Salama Hodari na vile Mafatia. Sasa lekeza upendo kwa ACT Wazalendo, ndio watakupa mwendo wa maisha ya nufaa. Mnayoyaona hapa mafuta nyuma ya chupa, kumbe wanenepa kwa vyenu wanolilia. Wapenzi, sisi maneno tunayo mengi mno, bali tuna mkutano na muda unakimbia. Enyi waungwana wema wa Zanzibar nzima, Zanzibar inazama, CCM hana njia. ACT ndiyo chama cha kuvusha salama, chini ya shupavu mwema Bwana Mzaliwa. E Mola, ni mashtaka hapa ulipotuweka, waovu wanapata tena kwa uharamia. Turejeshe utu ule wa wazee wetu, tunataka nchi yetu Ilahi, kwako twalia. Mimi niliyesimama ujenzi huu kusoma, jina laitwa Hasina Mwera nakotokea. Wasalamu beti zino tuzikomele pano, uendelee mkutano inshallah, tumeridhia.
من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربه من كل أمر. سلام بالفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة. ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم لنا وكل شيء آتيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك ومانك جوارك ذلك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذانا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والأولادنا والمشايخ المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصلى الله على عبدك رسول.
Amin ya rabbil alamin. ACT Wazalendo, kwa kujali muda.
Kama ni mzalendo wa nchi yako mikono juu, twende sote tunaenda kulia, tunarudi kushoto. Kama ni mzalendo wa nchi yako mkono juu, haya tunaenda
ACT Wazalendo, shusha tanga, pandisha tanga, safari, safari. Ndugu mwenyekiti mkoa wa chama chetu, ndugu makamu mwenyekiti, ndugu yangu habari na uenezi na maslahi ya umma, ndugu yangu mwanasheria mkuu wa chama chetu, naibu katibu mkuu wa Zanzibar mstaafu, naibu makamu mwenyekiti wa chama chetu, mama yetu Mama Zainabu, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu zangu viongozi wa mkoa, majimbo yetu matatu, asalamu alaikum.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wananchi, nashukuru sana leo kukutana hapa leo Marumbi. Marumbi kuna nafasi ya pekee yake kwa mwaka huu. Marumbi, msijepoteza nafasi. Nakwambieni Marumbi, Marumbi, naona mmejitia michotoro.
Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani. Hawafati katiba, hawafati sheria, kila jambo wao wanalivamia. Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani. ACT tunajiamini, chaguzi zozote tawatoa ndani.
Mwaka huu tarehe 29
Tukijaliwa uhai na uzima, Othman Masoud Othman, inshallah, kwa baraka za Mwenyezi Mungu na mtume wetu mtukufu, Wazanzibari bila tofauti zao za chama wanamchagua kwa kura nyingi Rais Othman Masoud Othman. Mwenyekiti wa chama ambaye ni mgombea urais, makamu mwenyekiti wa chama chetu, uongozi wa mkoa wa Kati, viongozi wote kwa ngazi zote, itifaki imezingatiwa. Salamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Jamaa hawaonani, wamepotea mpaka barabara wanapokwenda, hawaonani tena hawa. Na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia hivyo hivyo wasionane tena mpaka tarehe 29 Othman Masoud kishakuwa rais katika nchi. La pili, mkoa wa Kati huu Chwaka, Tunguu na Uzi na Uzini, masheha, manaibu sheha na nyinyi visalata, mabalozi wa nyumba kumi kumi, mkome kupita kwenye nyumba za wanachama wetu watoe vitambulisho, msiwape, wafukuzeni. Mtawapa washahumiwa, mtawapa, mtawapa. Haya, wache wapite, wapeni cha kuwapa hao wakija kwenye majumbani kwenu. Tumeelewana? Tumeelewana? Kesho wapi? Kesho wapi? Kesho jimbo la Kwerekwe, uwanja wa Magirisi. Tukitoka Magirisi tunakwenda zetu wapi? Tunakwenda wapi? Tunakwenda Gamba, eh? Tukitoka Gamba, tukitoka Gamba.
Nawaje! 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 Wapigeni makofi, wamejaa tele.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Ndugu mwenyekiti wa chama chetu na inshallah rais wa Zanzibar ikifika Oktoba 29, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu mwenyekiti wetu wa mkoa wa kichama mkoa wa Kati Unguja, Mama Zainab Kombo ambaye anatutunzia rais wetu, mpigeni makofi Mama Zainab. Viongozi wengine wote wa chama wa ngazi zote, itifaki imezingatia, wanachama na Wazanzibari wenzangu, wassalamu alaikum. Hamjambo, mmefurahi? Na mimi sijambo, alhamdulillah. Naomba nianze kama ilivyo desturi yetu kwa kumshukuru Mola wetu mtukufu Azza wa Jal ambaye katujalia leo tena tumeamka tukiwa hai na wazima na tunaendelea na kampeni zetu tukiwa na furaha kabisa, tukiuona ushindi mbele yetu tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu za Mola wetu karimu Zende kwa wake Hashimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunaendelea na mkutano wa 20 katika mikutano ya majimbo, lakini kwa jumla ni 22 tukichanganya ile ya uzinduzi Unguja na Pemba. Katika hili kwanza nikupeni yaliyopo. Jana ikiwa ni sehemu ya kazi zangu kama mwenyekiti wa timu ya kampeni au timu ya ushindi, nalazimika kila wakati kufuatilia shughuli zetu. Nikawa natizama ratiba ya kampeni ile ambayo imetolewa na Tume ya Uchaguzi. Nilichokuja kukigundua, vichekesho vya mwaka, mughma umeingia kwa jirani. Unakuta kumechomekwa shughuli nyingi zinazoendelea hivi sasa za mgombea wa mdogo ni za kuchomekwa, hazikuwemo kwenye ratiba ya kampeni. Lakini sisi hatushughulishi. Nilichofurahi mimi ni kimoja, kwamba ni ushahidi kwamba wametepeta taabani na kampeni zetu. Kwa hivyo wanahangaika kufukia fukia mashimo kwa kuongeza mambo ambayo au ratiba ambazo hazikuwepo. Hizi ndugu zangu ni dalili na zitupe ujumbe kwetu kwamba kampeni yetu imefika ndipo na ujumbe wetu umepokelewa na Wazanzibari. Mheshimiwa Othman ujumbe wake umefika na sasa kajaa katika nyoyo za Wazanzibari. Alhamdulillah. Ndugu zangu, nikisema mkutano wa 22 nasimama kwa furaha kwa sababu hii kwa mdogo haiwezi, na ndio maana kila ukimwona safura tele, lakini ukimtizama Mheshimiwa Othman uso unanawir. Mwenyezi Mungu azidishie nuru inshallah. Ndugu zangu, leo naomba nende moja kwa moja mkutano wa 20, kashfa ya 20 ya ufisadi inshallah. Na leo ndugu zangu, nimeamua kuchagua eneo ambalo naamini linawagusa watu wa ukanda huu, watu wa Chwaka, Marumbi, Uroa, Pongwe na vijiji vyote. Eneo linalohusu maisha yao ambayo mengi yamenasibika na bahari, mengi yamenasibika na uvuvi. Nimesema na nitaendelea kusema ndugu zangu kwamba 2021 nchi ikiwa hoi kutokana na janga la korona duniani, baada ya kufanya yote aliyotufanyia, bwa mdogo kalazimishwa kupewa madaraka baada ya kukanyaga damu za watu. Wafuasi wetu, wafuasi wa almarhum Maalim Seif, bado mzee wetu yule akaamua kuchukua hatua ya kuinusuru nchi kama ilivyokuwa kawaida yake. Pamoja na yote, Alipoingia bwa mdogo kaemewa na mambo, akamuomba marehemu Maalim kwamba asaidie kwa kutumia mtandao wa ACT duniani wapate cha kuanzia. Ndipo nimesema mara nyingi, Maalim akamwita kijana wake Zitto Kabwe akamwomba na naam, kupitia ACT Wazalendo si watu wa kuchezea. Mambo ambayo yangechukua miaka kwa wengine, ndani ya miezi michache akafanikisha Tanzania kupitia shirika la kimataifa la fedha IMF likapata dola bilioni 1 za Kimarekani, dola bilioni 1. Hizo ni takriban trilioni 2.7 kwa wakati huu, kwa sababu ya mchango wa ACT na ACT sasa kupitia marehemu Maalim imekubali kuingia serikalini, na wakati ule Mwenyezi Mungu kushamkali Maalim, lakini tumo Zanzibar ikapewa dola milioni 100, asilimia 10 katika zile dola bilioni 1, sababu dola milioni 1 maana yake ni dola milioni 1,100, 100 zikatolewa kupewa Zanzibar. Ndugu zangu, fedha ambazo zilikuwa zinatolewa na IMF, shirika la fedha duniani, kusaidia nakala au upungufu au nakisi ambayo imeletwa na korona, zilikusudia ziende kwenye miradi inayowagusa wananchi. Hasa mingine tumeigusa. Nimesema leo nataka kugusa eneo linalowahusu watu wa ukanda huu. Katika fedha zile kulikuwa na fedha ziliambiwa zende kuwawezesha wananchi kiuchumi. Sasa ndugu zangu, kuna fungu kubwa kwa sababu ya kujua Wazanzibari ni pamoja na wavuvi, zikatolewa fedha zikapelekwa kwenye Wizara ya Uvuvi na Uchumi wa Buluu, huu ambao umeingia kiza kuliko wino wa ngisi. Hamuona uchumi wa buluu nyewe? Majigambo yote, maneno yote, miaka 5 imekwisha. Mmeona tija ya kinachoitwa uchumi wa buluu nyewe? Mmeuona uchumi wa buluu umefeli kama walivyofeli kwa sababu ya ufisadi wao. Ndugu zangu, katika jumla ya fedha zenu zilizotolewa kwa ajili yenu kulikuwa na vifaa ambavyo gharama yake ilikuwa jumla ya shilingi 552.99 milioni. Ngapi? 552.99 milioni. Na katika fungu hilo vifaa vingine vyenye thamani ya dola 934,200 za Kimarekani, takriban dola milioni 1. Nchi hii kweli sisi ni wakuwa maskini? Hebu nyinyi kaeni, na nimeomba na inshallah nitafanya hivyo kwamba nikifika kashfa 20 sasa tufanye hesabu kwanza mpaka hapo kashfa 20 mabilioni mangapi, au kwa lugha sahihi tuseme matrilioni mangapi? Halafu leo anakuja mwanamume na kifua kimemjaa kama la pua, anasema ati milioni 1 hailipiki. Hamuiwezi nyinyi kwa wizi na ujambazi wenu. Tena nikukumbusheni ndugu zangu, hasa wale Walionasibika na serikali za nyuma. Mnakumbuka miezi mitatu ya mwanzo ile bwana mdogo alipokuja, aliwananga wenzake waliomtangulia. Leo yeye anahamaki tukizungumza ufisadi. Yeye alikuwa anaongoza miezi mitatu ya mwanzo kuwaita wenzake wizi. Kumbe ule ulikuwa udokozi, wizi hasa na ufisadi tumeushuhudia miaka mitano hii, haijapata kutokea tangu Zanzibar imeumbwa. Ndugu zangu, sisi upande wetu tumelelewa na mtu muungwana, tumelelewa na mtu mwadilifu. Mwenyezi Mungu amrahamu Maalim Seif. Kafa hata nyumba ya kuishi hana, juu ya miaka yote aliyotumika. Lakini tizama mtu aliyokinai nafsi yake, anayejua utumishi wa umma ni nini. Mwaka 1986, mwaka 1986, marehemu Maalim Seif akiwa waziri kiongozi alifanya ziara katika nchi ya Brunei, nchi moja tajiri sana duniani. Alipofika pale, mfalme wa Brunei ambaye sababu ya kujuana na Maalim Seif walikutana Maka kwenye hija, ndio akamwalika. Alipomaliza ziara akampa Maalim Seif zawadi, akamwambia hii zawadi binafsi mimi nakupa wewe, sina serikali hizi, nakupa zawadi dola milioni 1. Lakini tizama mtu muungwana, Maalim kwa kututamkia sisi wenyewe ambao tulikuwa tukimuuliza kutoka leo iliyotokezea. Maalim alipokuja hapa, fedha ile akaideposit katika hazina ya serikali, akasema hizi ni za serikali, zihudumie wananchi. Tulipokaa tuwe kumuuliza Maalim, kwa nini fanya vile na ushaambiwa zawadi yako binafsi? Akatuambia, mie Sefu wa Mtambwe kanijuaje Sultan Hassanal Bolkiah Brunei? Kanijua kwa sababu ya nafasi yangu ya waziri kiongozi. Kwa hivyo hata kama kasema zawadi binafsi, kiongozi mwadilifu zawadi kama ile hachukui yeye binafsi, anaipeleka kwa watu wake. Na inshallah hivyo ndio atakavyokuwa Rais Othman Masoud, mwanafunzi wa Maalim Seif. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetoa mfano sababu hao wapigaji, mafisadi, wizi, majambazi, halafu unakuja unasema haiwezekani kulipa milioni 1. Muogope Mwenyezi Mungu wewe. Nchi hii si masikini, lakini imekosa viongozi waadilifu. Inshallah tarehe 29 Oktoba, na mimi siku hizi nina furaha, kila siku napokea ujumbe wa watu kutoka Chama cha Mapinduzi, wanasema mmetusomesha mwaka huu, tumehitimu, tumefahamu, tunakwenda kuungana na nyinyi Oktoba 29. Wanasema tunakwenda kuungana na nyinyi kuleta mabadiliko. Huyu tukimwacha kesha tumaliza, atatuzika katika miaka 5 ijayo. Kwa hivyo mimi nimalizie kwa kuwashukuru na kuwapongeza sana kutoka ndani ya nyoyo zetu viongozi wa CCM na wafuasi wa CCM waliokubali kuweka itikadi pale, wakasema uchaguzi wa mwaka huu si wa vyama, ni uchaguzi wa kuinusuru Zanzibar, na anayeweza kuinusuru Zanzibar ni Othman Masoud Othman. Kwa hivyo nikuombeni ndugu zangu wa jimbo la Chwaka, wa Marumbi, wa Uroa, wote na vijiji vyake vyote, leo ni historia
Kwamba tunafanya mkutano Marumbi na nawaona wenyeji wa Marumbi, asanteni sana. Nikuombeni kila mmoja afanye kazi kwa siku zilizobakia, tuhakikishe kwamba tunafanya kampeni bila kuchoka. Kushinda Othman ameshashinda, hatuna wasiwasi biidhnillahi taala, lakini tunataka tuandike ushindi haujapata kutokea inshallah, ili kwa mdogo ajue kwamba katika nchi hii Wazanzibari.
Naona hatujafika Marumbi bado, bado tuko Jendele au vipi? ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Nashukuru sana, asanteni. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwanasheria mkuu wa chama, mwenyeji wetu, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Kati, ndugu naibu katibu mkuu mstaafu, ndugu katibu wa habari na uenezi, viongozi wetu wa ngome, kaimu mwenyekiti wa ngome ya wazee, katibu wa ngome ya wanawake, katibu wa ngome ya wazee vile vile, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi mbalimbali wa majimbo, ndugu wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla, asalamu alaikum. Habari ya jioni. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumefanya shughuli zetu mbalimbali na leo tuko Marumbi, tuko jimbo la Chwaka, alhamdulillah. Mpaka leo mambo yetu, shughuli zetu zimekwenda salama usalimini. Tulipoitana tumekuja kwa salama na tumerudi majumbani kwetu kwa salama. Leo tuko kwenye mkutano wa 20, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, naomba kwa dhati kabisa niwashukuru ndugu zangu nyote kwa pamoja, wale walioko uwanjani, hata na wale ambao mwenyekiti kasema wamejificha vichochoroni, hao wameshafika, wapo tunao. Lakini tuna kundi kubwa zaidi ambalo linatufuatilia. Ndugu zangu, mkutano huu, mikutano yetu hii tunawafanya watu waache kazi wasikilize, na ndiyo maana kila tunalolizungumza ukirudi mtaani utaambiwa, utapata salamu kutoka kila kipembe cha dunia, kwa sababu wenzetu, wananchi wenzetu, Wazanzibari wenzetu wanafuatilia, kwa sababu tunazungumza mustakabala wa nchi yao. Kwa hivyo tuwashukuru nyote, kusema kweli, ndio mwanzo wa kutengeneza. Ndugu zangu, leo tuko jimbo la Chwaka. Ukizungumza Zanzibar huwezi kuizungumza bila Chwaka. Hii ndiyo sehemu ambayo nasema ya wana wa nchi, wenye nchi hasa wanaoifahamu, wanaojua uchungu wa nchi na fahari ya nchi yao ya Zanzibar. Ni jimbo la Chwaka, na tunajinasibisha sana mtu wa Chwaka, mtu wa Uroa, mtu wa Marumbi, humtoi na Zanzibar yake. Lakini swala tujiulize, maana huku tunakokwenda tujiulize maswali sahihi ili tupate majibu sahihi, na kama hatuna majibu tukayatafuta inshallah tarehe 29 Oktoba, wakati tunajinasibu na nchi, Tujiulize, hiyo nchi tunayo? Na tunajinasibu na serikali yetu ya mapinduzi Zanzibar. Hiyo serikali tunayo? Hayo mapinduzi tunayo? Sasa lazima tuyajue haya, maanake tunajiuliza na wenyewe tunadhani kwamba tumo kwenye nchi, nchi tunayo. Lakini ndugu zangu, tukijiuliza maswali sahihi tukapata majibu sahihi, kazi yetu tarehe 29 itakuwa kazi kwanza sahihi, na hatutafanya makosa katika uamuzi wetu tarehe 29 Oktoba. Kama ni nchi mbili ziliungana, basi mnapotafuta wa kuyaendesha mambo yenu ya muungano, maana hapo ndio pa kuanzia, ni vipi mnaendesha mambo yenu ya pamoja, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu, ndugu zangu, tuna mambo ya pamoja, ndio haya tunayoita ya muungano, halafu tuna mambo yasiyokuwa ya muungano ya Tanzania bara, tuna mambo yasiyokuwa ya muungano ya Zanzibar. Bahati mbaya tuseme, yale mambo ya muungano yanaendeshwa na serikali ya muungano ambayo ndio pia inaendesha mambo yasiyokuwa ya muungano ya Tanzania bara. Kwa hivyo wenzetu wamechukua kile kikapu cha pamoja wakatia na ya kwao. Sasa lakini hakutiwa alama, hakutiwa alama kwenye mapato, hayakutiwa alama kwenye matumizi, hayakutiwa alama kwenye kutumia faida za haya mambo ya pamoja. Na bahati mbaya sana ni kwamba sisi Zanzibar tumechukua yale ya ujana dume wetu, yale ya nchi kwelikweli, yanayoifanya nchi ikaenda, yote yakatumbukizwa kwenye muungano. Tulianza kutumbukiza machache, wenzetu kidogo kidogo wakamega, ni kama sijui vile tulikuwa umesinzia, anakuja anachukua moja moja anatia kwenye kapu la pamoja. Ukisimama hivi anakwambia, unajua hii kapu yetu na 12 sasa. Tokea alianza 12, 11, hati ya muungano ina mambo 11 ya muungano, ile ambayo wazee wetu walikubaliana kwamba haya tuyaendeshe kwa pamoja. Leo yako 41. Sasa nikuulize mtu wa Chwaka, hapo unaishi tena? Tena haya 41 walianza kuyachimba yale ya muhimu, na kwanza akachukua mambo ya fedha mwaka 65. Kabla ya muungano sote tulikuwa pamoja, tulikuwa wanachama wa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki. Tena wakati tuko kwenye bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki nchi tano, lakini Zanzibar kwenye bodi ile tulikuwa na hisa zetu 10.05%, na bodi ilichokuwa ikichuma ikitulipa kwa wastani wa hisa zetu, lakini wao la mwanzo walianza kulichukua hili wakatunyang'anya. Halafu ajabu ya kutunyang'anya wakasema sasa nyinyi hammo. Haikutosha kwamba tushawanyang'anya tushachukua, basi tutawapa ile 10%. Maana tulipokuwa watano tulikuwa na 10%, ulitegemea tuko wawili, basi angalau tuwe na 40%. Sasa wao badala ya kutupa 40% wakasema hamna kitu bwana, kila kitu chetu. Watu wa Chwaka mpo, Mungu mkubwa.
Tokea mzee Karume akaanza kulipapatua hili, ndio maana mzee Karume akauza PBZ, akaanzisha PBZ, akasema kama mmeshachukua za pamoja, lakini za kwangu nitakazozichuma hamzipati tena, naziweka kwenye benki yangu. Ndio akaanzisha PBZ mwaka 69. Mpaka mzee Karume kaondoka, hakuwahi kukubali suala la Zanzibar kunyang'anywa hisa zake PBZ kwa benki kuu. Kaja mzee Jumbe akataa kata kata na kaandika kwenye vitabu. Akaja mzee Mwinyi hakujishughulisha sana na hayo kwa sababu hayakuja, lakini madai yalianza kuanzishwa. Wakati alipokuja mzee Idrisa haikushughulishwa sana, lakini wakati wa Dr. Salmini hii hoja ikaja juu sana, kwa sababu wenzetu bado walikuwa wanataka Zanzibar tuendelee kutumia benki kuu. Sasa wakati walipolileta hili, sisi Zanzibar na sisi tukafanya uamuzi wa kwenda kutafuta nyaraka iliyokuwa makao makuu ya jumuiya ya sarafu ya bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, Nairobi. Kwa hivyo alhamdulillah, maneno ya Kojani kwa Kojani sema Mungu lete bai umelala. Sasa na sisi ilipokuja msukosuko wa kuvutana, tukenda kule tukapata nyaraka zote zinazoonyesha mawasiliano baina ya Tanganyika na serikali ya Kiingereza. Kwa nini wachukue? Kwa nini watutoe Zanzibar? Nyaraka zote, njama walizokula, fedha tuliokuwa tupate. Kwa hiyo sisi madai yetu mpaka kesho tuna pesa zetu kwa kwenye fedha. Wewe huna nchi, wewe huna serikali, kwa sababu huo ndio ujana dume wako, huna. Tumefahamiana? Leo hatuna mamlaka kwenye masuala ya kodi. Nchi gani utaiendesha ya kisiwa? Kuna mamlaka kwenye masuala ya kodi. Hakuna nchi hiyo ya kisiwa inayokwenda bila mamlaka ya kodi. Na mkitaka mfahamu jinsi gani tunakamuliwa ndani ya Muungano. Kwa miaka mingi tulikuwa tunadai kwamba hawa wafanyakazi wa serikali ya Muungano waliopo Zanzibar wanastahiki kulipiwa kodi ya PAYE, yaani ile kodi ya wafanyakazi wanaolipa kutokana na mshahara wao, walipiwe Zanzibar, kwa sababu ndio wanakotumia huduma, kwa sababu ndio wanakofaidi yanayofanywa na serikali. Kisheria lazima walipiwe Zanzibar. Kwa miaka yote hiyo hawakuwa wakilipiwa, wameanza kulipiwa mwaka 2014, mwaka 2014, kila mwaka ni bilioni 18, na sasa hivi na hakika zimeongezeka ni karibu bilioni 22 kila mwaka. Kwa miaka yote hiyo mpaka 2014 zilikuwa hazilipwi. Leo ndugu zangu, tuna makampuni hapa yameajiri watu, yanafanya kazi, yanafanya biashara, hawalipi kodi Zanzibar. Ukizifanya ni bilioni za pesa. Leo kampuni zinazofanya biashara Zanzibar zikiwemo za mawasiliano, ndugu zangu, hawalipi kodi, kodi yao ya mapato hawalipi. Wanapaswa walipe Zanzibar kwa biashara, kwa faida wanaoichuma Zanzibar ni mabilioni ya pesa. Alafu anakuja mtu, hawa watu hawa, mimi wote ni mashahidi na Mungu wetu ni shahidi, kila mwaka nawaambia haya, mbona hatujadai? Wamekaa wanachojua tutamkamua wapi? Silima tutamkamua wapi? Ame tutamkamua wapi? Mohamedi.
Ndio maana ukiamka asubuhi unaambiwa mwaka huu tutatoa namba mpya za magari, nitaka lipe 55,000 kwa Vespa. Wananchi masikini, Vespa yenyewe kagaiwa na mjomba, kakopa kaongezea 55,000 kwa kubadilisha namba, kibati cha namba tena ambacho wakati anasajili umemlipisha. Yanafanyika hayo ili na kwa sababu wanaogopa kudai. Tumefahamia? Sasa wewe unajiuliza kwamba wewe unasema leo nchi hii unaendesha uchumi, lakini huna uwezo wa kukopa mpaka ukakopewe. Sasa leo unaposema wewe una nchi, ndugu yangu wa Chwaka, unasema tuna nchi tena, wenyewe hujitanua kweli kweli, hatutoe nchi. Nchi hiyo iko wapi? Tuulizane hayo maswala, wana wa nchi, tujiulize tunachokitafuta nicho kweli. Ukiwa na nchi hutaki uitoe, lakini nchi hiyo iko wapi? Na huyo anataka kuichukua nani? Eti sasa hayo ndio tujiulize maswali. Sisi tuna haki zetu nyingi. Mimi binafsi, ndugu zangu, nimefanya kazi katika tume ya pamoja ya fedha ya Muungano ambayo inachunguza haki za Zanzibar, fedha zinazostahili, fedha zinazochumwa na serikali ya Muungano na kiasi gani zije huku, kiasi gani kila upande upate. Nimefanya kwa miaka 10 na tumegundua na tumeandika maripoti ya fedha chungu nzima zije Zanzibar. Wenzetu wakaona hii bodi sasa itakuja kutu. Toka tulipomaliza muda mwaka 2018 ni bodi ni tume ya kikatiba haijaanzishwa tena mpaka leo. Tulipomaliza sisi kuwa wajumbe, haijaanzishwa tena mpaka leo, hawajateuliwa wengine kwenda kusimamia haki zetu ndani ya Muungano. Wakija waulizeni, au nyinyi mnaokaa nao vikao vyenu vya ndani, waulizeni walishindwa nini? Kwa sababu mtu anaogopa, yeye hamu yake si nchi, hamu yake yeye ni kwamba asije akakera watu Dodoma, jina likakatwa. Kwa hivyo kaamua tuwaufyate kama walivyofyata Dodoma kwenye bunge la katiba, na haya ndio wanaoyafyata sasa. Anachoona yeye anataka pesa, aje wapi? Aje kwako wewe mwananchi. Mzigo ule bwana kakaa kala mpaka mwingine kaeka kwenye miguu, wewe mwananchi unapata shida. Sasa ndio maana nauliza ndugu zangu, je, wana wa nchi, hiyo nchi iko wapi? Kama mambo 41 huna mamlaka nayo, wanyima hata utu. Leo pensheni anapewa mzee 50,000, 50,000. Jamani, si matusi? Watu 33,000 pensheni 50,000, hamna pesa kitu hivyo. Hizo wao wanaendea dukani wala hazitoshi, manake kwa mwezi ni bilioni 1 na milioni 600. Tunampa mzee, halafu asubuhi unakwenda kumwambia kama hukupiga kura CCM basi hupewi pesa tena mwezi huu, kuanzia mwezi huu hupewi pesa. Jamani, 50,000 nayo inaitwa pesa ya kumpa mtu ukenda ukamsimbulia uliokuwa ushamtia umasikini? Ndio maana ndugu zangu tunasema huu mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Hamtaki tutoke kwenye hayo, hamtaki nchi yenu wanawachwaka, hamtaki kutoka kwenye madhila haya wanawachwaka. Sasa kama tunayataka Basi kidogo mpe kura yako Othman Masoud. Au muamini kwamba anaweza kuyarekebisha haya? Hamuamini kwamba anaweza kuweka sawa? Kama mnaamini hebu na kura mtatupa, basi hebu naomba seme bwana, mwaka huu tunakwenda kwa pamoja kuinusuru Zanzibar. Mikono yenu. Leo naomba na dogo la ziada tumalizie. Nahitaji na wasaidizi madiwani, mtupe tukarekebishe huku kwenye halmashauri. Nipe mwakilishi akawatumikie, nipe mbunge akanisaidie kudai huko Dodoma. Sawa sawa. Basi naomba hebu madiwani haraka haraka wawaone, maana kura tayari, au sio? Mje muwaone, tusidivyo? Sawa sawa.